Na mtazamaji, hizi ni baadhi ya habari ambazo zimeweza kugonga vichwa vya habari siku ya leo. Serikali ya Kenya Kwanza chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua, hapo awali waliweza kuwa na msimamo ya kwamba hawataweza kuwa na mazungumzo na kinara mkuu wa mrengo wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ila iliweza kutokea ya kwamba baada ya maandamano yaliyokuwa yakiongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga iliweza kumlazimisha Mheshimiwa Rais William Ruto kuomba kuweze kuwa na mazungumzo ya pande mbili, jambo ambalo hivi karibuni halijaweza kufurahisha mrengo wa Azimio la Umoja, kwa kuwa baadhi ya viongozi wakuu ambao waliweza kuwa katika mrengo wa Azimio la Umoja waliweza kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza na pia kuweka mazungumzo ambayo wataweza kuzungumza na chama ama uongozi ulioweza kuwapa ushindi katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2022. Ila Mheshimiwa David Ndii ameweza kutoa ujumbe huu kwa Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na serikali ya Kenya Kwanza kwa ujumla. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, licha ya serikali ya Kenya Kwanza kuwa na changamoto hivi sasa kuimarisha uchumi katika taifa hili la Kenya, asubuhi ya leo Mheshimiwa David Ndii ameweza kutuma ujumbe huu ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto ataweza kuimarisha uchumi katika taifa hili la Kenya. Ikumbukwe baada aliweza kutoa ruzuku ya mafuta ya taa ama petroli. Kwa kweli mwezi wa Septemba iliweza kuimarika na kwa katika kipindi cha muda mchache kumeweza kuwa na faida ya bilioni 3 kulingana na hesabu alilokuwa nalo kulingana na uongozi uliokuwa chini ya Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu swala la uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto? Je, Mheshimiwa Rais William Ruto aweze kupewa muda zaidi kuongoza taifa hili la Kenya ili aweze kutimiza ahadi alizoweza kuahidi, ama hata Mheshimiwa Rais William Ruto endapo ataweza kuongezwa muda kuongoza taifa hili la Kenya, kutimiza ahadi alizoweza kuahidi itaweza kuwa vigumu? Ningependa uweze kudrop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.